Nafikiri hapo jana nilikupa taarifa kuhusiana na kile ambacho aliweza kukizungumza waziri mwenye dhamana ya michezo kutokea nchini Ivory Coast ya kuwa hafahamu kwamba Pacome Zouzoua anauwasha moto kweli kweli katika ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa wakati mjadala huu umepamba moto kwa mashabiki baadhi kushambuliana, kocha Mfaransa aliyempandisha kiungo huyo amecheka kwa dharau kisha akafafanua kila kitu. Kocha huyo ni yule wa ASEC Mimosas Julien Chevalier amesema kama kuna mtu amemtamka Pacome hajulikani Ivory Coast, hayo yanakuwa ni mawazo yake tu na sio watu wanaofuatilia soka la nchi hiyo hapo nchini Ivory Coast. Julien Chevalier amesema anaheshimu sana mawazo ya watu, lakini hawezi kukubaliana na hoja ya kwamba kiungo huyo hajulikani wakati ndiye mchezaji bora wa ligi kuu ya nchini humo akibeba ASEC katika mashindano yote kabla ya kusajiliwa na klabu ya Young Africans. Ninukuu kile ambacho aliweza kukizungumza kocha wa ASEC Mimosas Julien Chevalier aliyehusika katika kukikuza kiwango cha Pacome Zouzoua wakati anayetumikia klabu ya ASEC Mimosas. Kama kuna mtu amesema hivyo labda afuatilii mambo ya soka. Sidhani kama amesema kitu sahihi juu ya Zouzoua kwa hapa Ivory Coast. Watu wa hapa wanapenda soka sana, angalia wanavyoumia na matokeo ya timu ya taifa. Hao watu wanashindwaje kumjua mchezaji bora wa ligi ya hapa? Nadhani alistahili kubaki timu ya taifa. Naona jinsi mashabiki hapa wanaumia na kikosi cha taifa hili licha ya kuwa na wachezaji wakubwa wanaocheza Ulaya. Huu ni wakati wa wachezaji wanaocheza ligi ya ndani kuweza kupewa nafasi. Mwisho wa kunukuu. Bana, hicho ndicho ambacho alikizungumza kocha Julien Chevalier akipingana na kauli ya waziri mwenye dhamana ya michezo hapo nchini Ivory Coast ya kuwa hamfahamu Pacome Zouzoua na ndiyo maana hajaweza kuitwa katika timu ya taifa ya Ivory Coast. Kumbuka tu kwamba haya yote yametokana na video iliyosambaa wakati waziri wa utamaduni, sanaa na michezo Dr. Damas Ndumbaro alipokuwa akizungumza na waziri wa michezo wa Ivory Coast na kumuulizia Pacome. Waziri huyo alibaki akishangaa na kuhoji Pacome ndiyo nani? Bana, hii ni Wolves Sports Media. Mimi ni kwa idea kuwa zingine nyingi zinaendelea kuja kupitia chaneli hii. Cha kukusisitiza ni kile kile, usiache kusubscribe lakini pia usiache kulike.